Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo leo hii tena nitaendelea na ile mada yangu ya kuzungumzia kidogo kuhusiana na wale watu ambao huwatukana mashekhe kutokana na wanavyowaona au jinsi walivyo au kutokana na mitazamo yao, kama nilivyokwisha kueleza katika clip iliyotoka fupi tu ya audio, kwa mashekhe au dawa imegawika. Kuna dawa ya kulingania, kuwalingania watu. Hawa katika watu kuwalingania, aghlabu sana mashekhe wanaowalingania watu wanakuwa ni kidogo sana kuliko wale walokuwa wanakumbusha au wanakumbushana. Hawa watu mashekhe wanaokumbusha au wanaowakumbusha aghlabu sana wanakuwa wako misikitini na ndio wengi sana, ili kuwakumbusha Waislamu katika masuala yanayohusiana na dini yetu ya Uislamu. Lakini shekhe mwenye kulingania anakuwa ni mtu mwenye kubadilika badilika, anakuwa hayuko katika position moja. Anakuwa wakati mwingine unaweza kumkuta na kanzu, wakati mwingine yuko hivi, wakati mwingine anaweza akaingia hata baa, wakati mwingine anaweza kwenda kwenye music, ukamwona yuko kwenye music, ukashangaa wewe mwenyewe ukamkuta huyu shehe vipi, mbona akaingia katika music, na wakati yeye huyu ni mtu anajishughulisha na ibada. Kwa sababu unapowalingania watu lazima ujifanye kama wao, japo kama si wao. Huwezi ukaenda ukamlingania mtu yuko baa, wewe umevaa kanzu, watakuogopa, watakuona terrorist, hasa kwa jamii yetu ya leo. Wengine wakupige, wakufukuze, lakini vaa suruali, vaa na nini, nguo zako kama kawaida, nenda baa, ukifika kaa kitako, agiza soda, kaa nao, yekti kama wao, halafu utapata kuweza kueleza yako ambayo utapata kufikisha dawa kwa yale uliyohitajia. Utapata kufikisha dawa kwa yale uliyohitajia. Huwezi ukamuona, ukamuonya au ukamlingania mlevi alokoko baa, wewe uko msikitini. Kitu kama hicho sifikiri kama kipo. Huwezi ukamlingania Masai alokoko mwituni, wewe uko msikitini. Kitu hicho hakipo. Lazima uondoke uende msikitini, uende mwituni, umasaini, ukafikishe dawa.
Bah, tout le temps les mêmes trucs de restaurant, Ah ouais? C'est quoi? C'est 100 cargo.
Na wakati mwingine watakuvesha nguo zao na uje kama wao, yani mradi wewe ufanye mambo ambayo yatakakupenda. Kwa hivyo mtu mwenye kulingania tofauti na mtu ambaye anaonya, watu hao wawili tofauti. Mwenye kulingania anakuwa ni mtu ambaye mwenye kubadilika badilika mavazi yake, au wakati mwingine utamkuta kama kachange tabia, kwa sababu ni watu wa dawa ambao waliokuwa wako strong kabisa, tofauti na wale wenye kuonya. Kuonya au wenye kukumbushana, wenye kukumbusha taka msikitini na wakumbusha Waislamu. Na wakati mwingine ndio inakuja lazima unabidi ufanye urafiki na wale ambao walikuwa waovu ili wapate kuwafikishia dawa. La, ikiwa kama utawatukana ni maadui zako, ukakaa nao mbali, wewe utawafikishia dawa vipi? Wakati wewe ushaona wale ni maadui? Lakini upange nao urafiki, ukae nao karibu, na haya hayakukatazwa kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, kuwapanga urafiki ili watu ukapataka kuwafikishia dawa ili kwa ajili ya kuwaokoa. Nakumbuka tulipokuwa mdogo, sitaki nimtaje nani, lakini hii ni story. Alikuwa kwa kijana mmoja, marafiki zake wote wavuta unga, wavuta bangi na wale na wengine wanalewa. Wallahi yule kijana alikuwa katika grupu lile, akakaa anaishi na jamaa wale, anakwenda nao akirudi nao, lakini lengo lake ilikuwa kuwabadilisha wale weziwe. Kila wakati alikuwa akikaa, wanavuta bangi, wanavuta hivi, anaambia tafadhali na kuombeni muache bangi, muachane na mambo haya ya bangi, muachane na haya masuala haya ya unga. Alikuwa kijana mmoja pale, akawa yeye kamshiba kwa urafiki, katika urafiki wao umeshiba. Akamwambia, kama unataka kuwa rafiki na mimi, basi lazima uachane na masuala haya. Amini Mungu, wallahi aliacha. Lakini wakati huo ashamchukua sana na ashakuwa naye sana kwa muda mrefu. Akaacha bangi, akaacha ulevi, Akaacha kuwa nini katika mambo ya maasi, na mpaka leo huyo jamaa akimuona huyo rafiki yake, basi anamshukuru kwa yale aliyofanya. Kwa hivyo ukitaka kufikisha, ukitaka kuwalingania watu, lazima uone mtu mwenye kubadilika badilika, leo huku huku, kesho huku. Lakini la kama utajiweka katika soti moja tu hivi kujionesha kuwa we ni shekhe, hapa ule msimamo wako kuwafikishia watu hautofika sasa. Lakini kila kitu kinakuwemo ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako. Allah mtukufu ndo anajua unayafanya yale kwa mazumuni gani. Hufanyi yale kwa ajili ya watu wa kuona, unafanya yale kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.